Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwako sina wasiwasi na wewe, na niko tayari muda wowote tuondoke nje ya Tanzania tukafanye shooting
Sawa sawa. Sawa sawa. Nashukuru.
na tutaelewana tu.
Okay.
Hebu ongea na Watanzania
Sawa, mimi kwa majina naitwa Salimu Faridi Magembe. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa. Kwa sasa niko hapa Dar es Salaam, naishi na zaidi ya miaka 10. Kwa jina langu la sanaa natumia Kilo. Ni msanii chipukizi ambaye nimeanza sanaa yangu miaka 2 iliyopita, lakini mpaka sasa nimeweza kufanya kazi zangu kadhaa. Nina audio zaidi ya 30, nina video 2. Video moja nimeshoot mwaka jana na nikaitoa, nilishirikiana na msanii mkongwe kabisa anaitwa KNC, lakini haikuweza kufika popote kutokana na kukosa capital. Mwaka huu pia nimeweza kufanya video nyingine. Audio nilifanya na msanii anayefahamika kama Count Boy, video akashuti Luka Swahili na imetoka mpaka sasa ina zaidi ya wiki moja. Lakini bado ugumu unakuwepo kwa sababu ya kukosa kipato, niseme kwa lugha nyingine kukosa mtu wa kunisupport. Kwa bahati nzuri nimefanya interview kadhaa kutoka kwa waandishi wa habari wa TV za online. Dr. Shika ameweza kuona interview, akaona nitafute, tukajaribu kuzungumza chemba, akaweza kufahamu uwezo wangu wa kazi ninazozifanya, akajaribu kuchukua background yangu jinsi nilivyojituma nyuma, akaona kwamba kumbe nina uwezo wa kufanya muziki ila nakosa support. Kwa hiyo akaona yeye binafsi ajaribu kulibeba hilo mgongoni mwake ili kuweza kunisaidia nifike malengo ambayo mimi natarajia kuyafika, wakati huo nikiwa na faili kwa sababu niko peke yangu. Na ndio maana mpaka leo tumekutana hapa na waandishi wa habari. Dr. Shika ameeleza hisia zake juu ya kunisaidia na mimi nilipokea kwa mikono yote, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natarajia siku zote. Kwa hiyo mpaka sasa plani nyingi ambazo zimeshapangwa tumeshazipanga mimi na yeye, lakini ilikuwa tu ni kuwaaminisha Watanzania, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafahamu mimi nafanya hicho kitu, lakini hawaamini, kwa sababu mimi najua mtu yote kukusupport siku zote mpaka aone kuna watu nyuma. Yaani Watanzania sisi ni wavivu sana kusapotiana ikiwa mtu hujaona uwezo wake. Yaani humpi nafasi ya kumjua mtu ana kitu au hana, lakini mara nyingi tumekuwa ni watu wa kudharauliana tu pasipo mtu kujua kwamba huyu mtu kweli anaweza kukifanya. Kwa sababu watu wengi, nikichukua na mifano hata kwa wasanii, wasanii wengi saizi wanafanya vizuri, lakini ukichukua mifano yao nyuma walikuwa wanaimba kawaida tu, lakini walipopata nafasi walipata nyongeza ya kujifunza na mpaka leo wamefikia malengo yao. Kwa hiyo ukinichukulia mimi kwamba hatuwezi kumsaidia kwa sababu hana uwezo au hafahamiki, basi hata hao ambao wanafahamika leo wasingeweza kufika nafasi ambazo watu wanaona ni watu kama wasingesaidiwa na watu. Kwa hiyo mimi kitu cha kuzungumza ni kwamba mpaka sasa niko na Dr. Shika na matarajio makubwa sana juu ya mimi na yeye kuhusiana na kazi yangu ya muziki, na ndio maana mpaka leo tuko hapa. Mimi nadhani ya kwangu ni hayo.
Dr. Narudi kwako kidogo.
kwamba ni kiasi gani ni yule atakaye design hicho kiwanda. Mimi nitatoa tu kwamba nataka kiwanda chenye ukubwa wa production fulani. Sasa kitagharimu kiasi gani? Japani ndio itakayoamua. Lakini nimepanga Japani, nimeichagua Japani kwa sababu nina pesa zangu au baadhi ya pesa zangu ziko Japani hivi tunavyoongelea sasa hivi. Kwa hiyo ni mimi na wao kukubaliana kwamba nendeni benki fulani, wakathibitisha hizo fedha zipo, basi tukaweka sahihi, Kwamba nitawalipa kiasi tutakachokuwa tumekubaliana. Wao wanaweka kitu hapa kwetu Kilimanjaro, pesa yao iko nyumbani tayari, nyumbani kwao.
Dr. Shika.
Dokta, na swali lingine. Mara nyingi serikali yetu ya Tanzania, mtu anapotaka kuanzisha kitu, mara nyingi wanakuwa wagumu sana kumpa ushirikiano. Pengine wewe umeshaanza kwanza kuzungumza na serikali, mamlaka husika, kwa sababu wanakuwa wagumu sana kwa historia serikali ya Tanzania.
Hilo nalifahamu, lakini unanisaidia au nitafanya nini na uongozi wa Tanzania ambao unavyoufahamu? Mtanzania, kiongozi wa Tanzania niseme,
Chukua wote basi, acha wasonge.
ukipresent swala la manufaa kwa Watanzania wote kwa kiongozi wa Tanzania
Hii kazi nazingua linki nione. Linki nione.
bila kufichana, tuambiane ukweli walivyo, kwa jinsi nilivyowaelewa kwa muda ambao nimewahi kukumbana nao. Kiongozi wa Tanzania hatachukua immediate action kama hanufaiki na unachokitoa kwa manufaa ya Watanzania. Nina maana ya kusema kwamba wanisamehe kama watachukia wahusika, lakini kwamba mkatie chake kwanza, afaidike kwanza wewe, alafu ndipo sasa atawaendeleza. Ninaomba msamaha, sina hiyo tabia ya kutoa kumkatia mtu chake. Ninawakatia Watanzania. Endapo Watanzania viongozi wanaohusika watakwamisha, nitaondoka tu. Nimenyosha mkono kwamba nimeshinda.
Dr. Shika, imekuwa sio mara ya kwanza kukuona ukitutambulishia msanii hapa. Na leo hii umetuletea. Yule wa kwanza ilitokea ikawa hivi hivi, lakini mwisho wa siku hatujajua kipi kilichoendelea. Sisi tunachoulizia zaidi ni kwamba kwa uwezo wako ulionao au umri wako pia uliokuwa nao, si ndio? Na competition ya kufanya mziki wa msanii kufika sehemu mbali zaidi, wewe utaiweza?
Kinachoweza sio mimi, kinachoweza ni uwepo wa fedha. Kifedha, fedha ipo. Kwa hiyo natamka kwamba nitaweza.
Kwa nini umemchagua huyu na si msanii mwinginewe? Na mwanzo tulikusikia ukisema kwamba ana sauti nzuri na vitu kama vile pale. Kipi ulichokiona kwake zaidi?
Kwanza ni sauti nzuri na uwezo wake, ana muonekano wa kistaa.
Mimi ni kijana.
Kijana yanki kwa lugha za mitaani. Sasa na ameshajihusisha tayari na masuala haya akishirikiana na maproducer mbalimbali, madirectors mbalimbali wa muziki. Ana experience tayari kwenye masuala haya. Hata hivyo, kama ulivyotaja kwamba nimewahi kuwatambulisha wengine pia, na wale ambao sijawatambulisha wanakaribishwa. Nimekuambieni kwamba kutakuwa na kikundi ambacho kinaitwa Shika Music Lab. Tutakifanya sisi wenyewe. Producer atakuwa ni wetu, ataajiriwa na kampuni. Director wa hiyo muziki atakuwa ni wetu, wa shirika letu. Atakuwa ameajiriwa na kampuni inayoitwa Lensfort Ltd. Ni kampuni ambayo iko Urusi mpaka sasa.
Wazo la kuamua kuanza kusimamia wasanii, yani ile sasa umesema kwamba sasa hivi nataka nisimamie wasanii, lilikuijiaje? Baada ya kuonekana kwamba watu wengi wanakusupport na kufuatilia sana, au tu ni kitu ambacho ulikuwa unacho toka kitambo?
Mimi ni mpenzi wa muziki. Mimi ni mpenzi wa muziki. Lakini muziki ni aina ya utamaduni unaoendelea sasa hivi au la. Mimi kuanzia sekondari, mimi ni sekondari nilisomea Mara Secondary School, shule ya msingi Butimba, shule ya mazoezi iliyopo hapo Mwanza mjini. Kuna picha mpaka sasa ambazo naweza hata nikazitoa tulizokuwa tunacheza utamaduni wa Kisukuma huko sekondari. Halikuweza kuendelea hilo swala kwa sababu nilijihusisha na medicine. Sikuingia mambo ya utamaduni, niliingia kwenye medicine. Kwa hiyo kinachoweza kukaa karibu hapo na mimi ni music.
Okay. Ulituambia pia kwamba kuna kazi yake ambazo mnaenda kushutia nje. Labda ukitugusia ni nchi gani ambayo mnaenda kushutia nje huko hiyo video? Na ni ngapi ambazo mnaenda kuzifanya huko?
Tunategemea shooting kama tatu hivi, lakini naomba nisitaje nchi kwa sababu inaweza ikabadilika. Sasa unakuwa umetaja badiliko ambalo hukulitegemea, mawazo ya watu na unayasimika pahala fulani, halafu wanajikuta wewe uko sehemu nyingine. Ni kama tulivyopanga hapa kwamba leo tungekutana saa 4 kamili, lakini tumekutana saa ngapi? Kwanza na waombeni msamaha wote mliohudhuria, maana ilikuwa saa 4 tukutane hapa, lakini kwa ahadi za Kiafrika ndio hivyo tena.
Saa 6.
Naomba hilo swala nisiliendeleze.
Okay. Brother, turudi kwako kwa kumalizia malizia, si ndio? Wewe hapo kwa upande wako, wewe umeamua kumwamini Shika kwamba ana uwezo wa kupeleka mziki wako, na ukiangalia IG yake na ya kwako ni vitu viwili tofauti, na sio management zingineo labda.
Mimi wakati nimekutana naye aliponipigia simu, nilikutana naye tukazungumza vitu vingi sana. Wewe mnavyoweza kumwamini mtu ni sawa, mtu ambaye ulikuwa hata kama mtu huna ukaribu naye, hujui sana background ya maisha yake, lakini unapokutana na mtu unafanya naye mazungumzo kuhusu kitu fulani, uhakika unaojenga kupitia yeye, kwa sababu kwanza nimeona kwamba kwa nini aseme yeye atanisimamia mimi ikiwa hana uwezo nao, yaani anakuwa anatafuta kitu gani? Kwa hiyo kwanza alijaribu kujua kazi zangu ambazo nimezifanya nyuma, akanihoji changamoto ambazo nimepitia, akaanza kunielekeza nataka tuanze tufanye kitu fulani kitu fulani. Lakini pia kupitia hilo amenitafutia sehemu ambayo naweza kuishi. Akasema kabla ya kuanza ya kufanya kitu chochote kile, mimi nitakutafutia sehemu ya kwenda kuishi. Japo ni na sehemu yangu naishi, lakini kwa sababu kama yeye ameamua kulibeba siwezi kulipinga. Kwa hiyo lile kwanza bidi niamini kwamba huyu mtu kweli ana nia. Hawezi kwenda mtu kukulipia nyumba ukae wakati akiwa hana jambo lolote la kufanya na wewe, haingizi chochote au hana plani ya kukusaidia. Kwa hiyo hilo pia lilinivutia kupitia yeye.
Ya, tuthibitishie basi kidogo. Amesema una sauti nzuri, una uwezo mkubwa wa kuimba, tuthibitishie kidogo ili tupate ladha na watu wanaokutazama wapate hicho kitu.
Kama kwenye mpira umenipiga toboe, tatu bila umeniweza, uzuri wako dada sina nyodoe, kisema natekeleza, ana shepu ya kamera mtoto modo modoe, macho fulani ya kulegeza, amenibamba vile kwa kisijiwezi asijina cha doro.
Neno la mwisho kwa Tanzania.
Support, kwa sababu kama nilivyoongea mwanzo kwamba Watanzania wengi tumekuwa wagumu sana kusapotiana. Yaani unamsupport mtu unayemjua tu, lakini bila kujua kwamba hata huyu ninayemsupport leo anayevuma kuna watu walimsupport na ndio maana sisi tukamuona mtu mzuri.
Kwenye mtandao wa kupata wapi?
Instagram yangu napatikana Klo, unaandika K unaacha nafasi LOH_music TZ. Alafu Facebook unaandika Klo, unaandika K unaacha nafasi LOH unaacha nafasi Nyalo Mpya. Kwenye Twitter K unaacha nafasi LOH_music TZ. Na YouTube channel K vile vile unaacha nafasi LOH_music TZ.
Big up sana brother.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.